Kuja aanze pia hapa Gatundu North, ndio barabara zikutane katikati. Kwa hivyo nitatuma waziri na huyu Kororia hii Januari wakuje waanzishe hiyo barabara from this side, hiyo ya Mau Mau, ndio huyo contractor awe na kundi moja pande ile ya Lari na kundi moja pande hii ya Gatundu North. Pesa tayari nimeweka katika budget yenu ni pesa bilioni 4.1 za barabara zenu za hapa Kiambu. Juzi nimetangaza ya kwamba tumekamilisha mpango wa dualing ya barabara ya kutoka pale Muthaiga ikuje Kiambu mpaka Ndumberi, kwa sababu watu wa Kiambu wengi wanafanya biashara na kazi Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Na pale uwanga na msongamano mkubwa wa magari, watu wanapoteza masaa mengi, saa zingine 40 minutes, 50 minutes kwa mahali ambayo ingewezekana kwa dakika 20 ama dakika 10. Kwa hivyo mimi nitakuja mwenyewe nikiwa tayari Februari kuanzisha hiyo dualing ya barabara yenu ya kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Kiambu kwenda mpaka Ndumberi. Tayari tumepata pesa bilioni 22 ya kujenga hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa na Kiambu? Vile vile barabara hii ya Thika, mnajua mzee wetu rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya dual carriageway ya Thika Road, lakini kwa sababu ya ongezeko ya magari na wananchi, hiyo barabara tena imepata msongamano, hasa kutoka pale GSU kwenda mpaka pale Museum Hill. Pale sasa magari yanakaa hapo muda mrefu. Ndio nimesema na tayari nimeeleza wizara yetu, wamefanya feasibility study, wamemaliza, na sasa mwaka ujao tunakuja kuanzisha ile expressway kama ile ya kutoka airport kuja Nairobi. Sasa tutakuja kuanzisha kwa hii Thika Road mpaka ifike pale Museum Hill. Nyinyi mnanielewa? Na sio hiyo peke yake. Mimi na Rais Uhuru Kenyatta wakati tulichaguliwa tulisema tutajenga kilomita 10,000 ya lami. Hizo barabara ndio mimi nakamilisha, lakini sasa bado barabara nyingi Kenya hazina lami. Nikienda kila mahali ya Kenya, ikiwemo hapa saa hizi hapa, viongozi hawa wamesema kuna barabara pale inataka kuwekwa lami, kuna barabara pale inataka kuwekwa lami. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema mbali na ile tulijenga na Uhuru Kenyatta 10,000 kilometers, tumefanya mapping ya Kenya mzima ili tuweze kutatua kwa kiasi kizuri mambo ya barabara. Sasa wizara yetu imefanya mapping ya kilomita ingine 28,000, na mulisikia nilitangaza kwa State of the Nation Address, an additional 28,000 kilometers we are going to build in the next 10 years. Vile tulijenga 10,000 in 10 years ya Uhuru Kenyatta, we are going to build another 28,000 by 2032. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio kazi, ndio hizi barabara zenu zote ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele. Nimeona kuna viongozi wengine wanasema hiyo mpango ya kujenga barabara hizi zote ati mimi nimetangaza ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie wale, nyinyi ndio hamuwezi, lakini sisi tunaweza. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Na sio shida si wao, shida ni mpango hawana. Sasa mimi nataka nikuulize mtu wa Kiambu, wewe sasa kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuje akupangie. Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wanawapigia makofi, maneno ya bure. So mimi nataka niwaeleze watu wa Kiambu, hii mpango yote mimi nawasihi, nawaomba. Wakati niliwaeleza tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza tutapunguza gharama ya mbolea from 5, 6, 7,000 mpaka 2500, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza ya kwamba tutaajiri walimu kwa sababu.